Nimechoka jamani, tupumzikeni.
Tupumzikeni kweli, hapa nilipo nasikia shingo ya katika.
Wafanya mchezo na hilo zigo lote wewe. Oh.
Anyie mwafanya kama mwanza leo kubeba hizo kuni.
Hata kama tuanzi leo, lakini kupumzika pia ni muhimu.
Bila shaka.
Haya, tukiendelea kupumzika, waonaje Seli ukatuburudisha na nyimbo?
Hapo sasa siwezi choka kabisa.
Huyu kwa kuimba iwe zembo siku mzima mpaka asubuhi. Haya, twende nalo bibie.
Chungu nilichopika wamepakua wenzangu, huruma na popotika wamechukua tonge langu na kitabu chetu cha mapenzi, kurasa umechana chana, hazisomeki tena tenzi, zimepoteza maana.
Wow, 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 wow. Bila shaka sauti hiyo ya kumtoa nyoka pangoni, yaani ukishinda na Azuchu weza mwaibisha
Ah, tosha bwana, sifa zake zishafika tayari.
watu wengine bana. Haya, kwani nakusifia wewe
Leroy, kama kweli basi nina sauti nzuri ya kuimba, njoo nisaidie kubeba kuni.
unavyoniona hapa, enda katafito mzigo mara tatu ya hizo kuni zenu hapa.
Hebu twendeni mwanzo, tumepumzika vya kutosha.
Mtoto yule mashallah.
Cheza.
Ah. Wewe uwezani bwana.
Ni mtu wako huyo. Ni mtu wako.
Kwisha. Kwisha.
Maliza, tuendelee.
Kwisha hapa.
Maliza mchezo.
Cheza. Hai. Kwisha. Umeona? Kwisha bro.
Da brother. Nimekubali matokeo. 50 yako hii bwana.
Nipe. Hai. Nilishakwambia bro, uniwezi kwenye hii game.
Kweli. Umenishinda. Sasa basi. Wacha niwahi nyumbani. Mida ndio hiyo.
Sawa, tutakutana basi.
Sawa, pamoja. Sawa.
Nikwambia mimi. Hana kitu
Brother, wezani.
Sawa.
Bye Selin, tushakusaidia kuanika nguo.
Bye, shukrani za dhati.
Haya, acha nikapike.
Mi pia nangoja na kupika.
Dada. Dada. Selin.
Naja.
Hebu nilete chai ya jioni hapa nipigie mafunda kadhaa kabla nikumalizie siku.
Dada, na mimi chai.
We naye, watoto hawanywi chai za jioni.
Shika. Utakuja kitandani wewe.
Redio namba 1 Afrika Mashariki kwa burudani la kukata na shoka. Hivi je, wewe ni msanii, una kipaji cha kuimba? Wakati ni sasa wa kushinda shilingi milioni 1. Jirekodi video ya dakika 1 tu, kisha utume kwenye nambari 202033. Huwezi jua, sauti yako inaweza kufanya kuwa mshindi wa shilingi milioni 1. Wakati ni sasa. Usisahau kutuma kabla shindano kuisha. Wiki ni hii. Tafadhali tuma kwa nambari 202033. Namba 1 Afrika Mashariki kwa burudani la kukata na shoka. Hivi je, wewe ni msanii, una kipaji cha kuimba? Wakati ni sasa wa kushinda shilingi milioni 1. Jirekodi video ya dakika 1 tu, kisha utume kwenye nambari 202033. Huwezi jua, sauti yako inaweza kufanya kuwa mshindi wa shilingi milioni 1. Wakati ni sasa. Usisahau
Mwamba, umesikia?
shindano kuisha.
Nini?
Wiki ni hii.
Kama ni kuhusu tangazo, hata hili usiniongeleshe.
Lakini
hakuna cha lakini hapa. Na nisiwahi kusikia ukiimba imba. Sawa?
Mwamba.
Sitaki. Kazi yenyewe ni hii ya bodaboda unayoiona hapa. Ile ndio nakulipia school fees wewe na natulisha hapa nyumbani. Mbona unaleta mchezo na kuimba imba? Sikiliza dadangu. Kama utafuata kusoma, fuata ili moja la kusoma. Na kama utafuata mambo ya muziki, heri uache shule mapema, uende ukajiunge na bendi ya tarabu.
Haha, elo, eti tarabu. Dada mwenyewe Selina anajua kuimba.
We, kumeshaanza kuwa usiku, kakojua ukalale huko. Ah, kama mmenisinya. Chende zangu kazini.
Na nitaendelea kuimba hivyo hivyo. Darubi, njoo. Naenda kutafuta mboga. Nisubiri, naja sasa hivi.
Twende sote.
Naja sasa hivi, ningoje.
Dada, kila siku hutaki niende.
Nakwambia nisubiri hapo hapo na usiondoke.
Selin!
Ah, Leroy, fanya haraka na kusubiri.
Mambo. Hakuna step kubwa kubwa kweli. Hayo endapi?
Nenda zangu kutafuta mboga.
Wale marafiki zako ambao wako wapi leo?
We tena unikome, marafiki zangu sio wambea. Anyway, jana uliniambia kunambia kitu, niambie basi.
Nilikuwa nataka kukwambia kwamba uko mrembo.
Kweli?
Kweli.
Asanti, sikuwahi jua.
Alafu Selin, nilisikia tangazo jana kwenye redio kuhusu
mashindano ya kuimba.
Haswa.
Selin, una kipaji na sauti nzuri sana ya kuvutia.
Ya kumtoa nyoka pangoni kama ulivyosema.
Bila shaka. Sasa ungerekodi video alafu utume kwenye ile nambari waliopeana, huenda ukawa mshindi.
Leroy, sikatai nina sauti nzuri sana ya kuimba. Lakini kakangu mambo haya hayataki kabisa na mimi sitaki kumuudhi.
Relax. Kakako hatojua. Hiyo tutafanya ni siri siri tu. Nitakurekodi kisha tutume. Hawezi jua, huenda ukawa mshindi. Na ukiwa mshindi usinisahau.
Usijali, siwezi kusahau sweetheart.
Sweetheart.
Wewe nawe kuitwa sweetheart kidogo ushaanza kueweseka.
Sasa unaje hiyo turekodi ni saa hii alafu tutume, maana na bundles nyingi sana leo za free.
Usijali, mimi niko sawa. Sasa unajua napenda kuimba.
Sawa.
Nianze ama?
Yeah, anza.
Chungu nilichopika wamepakua wenzangu, huruma na popotika wamechukua tonge langu na kitabu chetu cha mapenzi, kurasa umechana chana, hazisomeki tena tenzi, zimepoteza maana, mpofu moyo wangu.
Kimetoka vizuri.
Kweli, hebu nione.
Umependeza sana.
Wow.
Bila shaka hii ni ya ushindi.
Kweli iko vizuri, hii ni ya ushindi kabisa.
Acha nikupe zawadi.
Wow, asante kwa zawadi, nimeshukuru. Acha mimi niende zangu kutafuta mboga kabla kakangu hajarudi kutoka kazini.
Kabla kakangu hajarudi kutoka kazini. Ah! Wewe muogopa sana huyo mkakako. Ah. Anyway, sawa. Hii nitaituma sasa hivi, alafu tusubiri matokeo. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Okay, baadaye.
Sawa, bye.
Bye.
Okay, asante sana kwa kusikiliza redio yetu nambari 1 Afrika Mashariki. Na leo tunamtangaza mshindi wetu ambaye si mwingine bali ni dada Selin aliyetuma video nzuri akiimba na sauti yake nzuri imemfanya akashinda shilingi milioni 1. Hivyo basi dada Selin, wasiliana nasi ili kupata zawadi yako ya shilingi.
Usife moyo, pambana, Maulana atakuja kubariki. Usife moyo, kazana, siku yako itakuja, jiamini. Usife moyo, pambana, Maulana atakuja kubariki. Usife moyo, kazana, siku yako itakuja, jiamini.
Wakati mwingine wajiuliza ni wapi ulipokosea. Kila kitu unachofanya ni kama unakikosea. Wajilaumu ndani kwa ndani, huwezi ongea. Warudi nyuma mbele wenzako wanaposongea.
Mwenzangu tulia tulia we, na uache mawazo potofu, na uache kulia kulia we, rafiki usiwe na hofu. Mwenzangu tulia tulia we, na uache mawazo potofu, na uache kulia kulia we, rafiki usiwe na hofu.